Katika hii video tutaenda kujifunza kuhusiana na headings, na ili kufanya hivyo ningependa sasa tuje katika Visual Studio Code hapa, tuta click new file, tutatengeneza file jipya, tutaliita headings.html. Halafu ili kuipata structure ya HTML tutaandika HTML, tutachagua HTML5, tutaipata ile structure. Nitapenda ni click hapa ili kui close hii tupate uwanja mkubwa wa kufanya kazi, na pia nitabonyeza Alt Z ama Option Z katika Mac ili kuitago ile word wrap tuweze kuscroll kwa kwenda chini tu. Okay, sasa ili kuandika headings natumia H, lakini headings zipo katika level mbalimbali. Kuna heading ya kwanza ambayo ndio kubwa kuliko zote, na pia vile vile subheadings zinazofuata mpaka level ya sita. Sasa kuipata level ya kwanza utamalizia tu H1, ukipiga enter Emmet itafanya kazi yake ya kumalizia kuiandika hii element ya heading. Kwa hapa naweza nikasema hii ni heading 1, nasema 1, heading 1. Alafu sasa ili tuweze kupata feedback ya kile kitu tunachokifanya, nita right click na kusema open with live server, alafu itafunguka namna hii hapa. Tutaendelea pia kujifunza baadhi ya shortcut katika Visual Studio Code. Kwa mfano, nikibonyeza Control C pasipo kuselect portion yoyote ile ya maneno au hizi herufi ninazotaka ya maneno ambayo nataka kucopy, nikibonyeza Control C pasipo kuselect na nikabonyeza Control V, Visual Studio Code inachokifanya ina assume kwamba nilitaka kucopy mstari mzima, na ninapobonyeza Control V itaupaste juu ya mahali ambapo cursor ipo. Ina maana kama nikiweka mouse yangu hapa nikabonyeza Control V, itapaste juu, itaupaste ule mstari juu ya mahali ambapo cursor ilikuwepo. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho unaweza ukakinotice na ukakitumia badala ya kuwa unaandika kodi zile zile, una uwezo wa kufanya hivyo ili kuokoa muda. Kwa hiyo hapa naweza nikabadilisha nikaweka mbili, hapa pia nikaweka mbili, na hapa pia nikaweka mbili. Nikipiga Control Save automatically itanipatia heading ya 2 ambayo ndio hii hapa. Hali kadhalika Control C V, na pia vile vile naweza nikabonyeza hapa nikaweka tatu, na hapa nikaweka tatu, na hapa nikaweka tatu. Nikipiga Control Save then save here, basi nikamalizie hadi sita, kwa maana ya kwamba hapa nitaweka 4, na hapa nitaweka 4, hapa nitaweka 5, na hapa nitaweka 5, hapa nitaweka 6, na hapa nitaweka 6. Nikisave ninazipata hizi headings kuanzia level ya kwanza mpaka ya sita, na unaweza ukazitumia kwa mfano kama ukitaka kuandika chapter ukatengeneze na subheadings. Kwa mfano mtu anaweza akasema H1 akasema chapter 1, si ndio? Alafu akasema H2 akasema the introduction, si ndio? Ikisave itakuwa namna hii hapo. Kwa anaweza akaandika paragraph yenyewe hapo, akaandika ngoja tutumie keyword hapa, tutakuja kujifunza maana yake baadaye. Alafu akaendelea na heading 2 akasema tena labda more intro, alafu akaja akasema tena paragraph, akaendelea na maandishi ambayo anaweza kuandika. Umeona kwa namna hii sasa ndo tunaweza tukatumia kwa hii hapa. Hata mtu anavyotizama website anaona kuwa hii ni chapter 1, kwa hii tuseme ndio kichwa cha habari kikubwa, alafu hii ni kama subheading sasa ambazo zinaendelea katika level za chini. Kwa hiyo HTML inakupatia level sita mbalimbali za kutumia endapo kama unataka kuandika kwa kuonyesha mtiririko wa namna hiyo. Katika hii video tumejifunza kuhusiana na headings, lakini pia katika video inayofuata tutaona element inayoitwa paragraph.